بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo tunamalizia risala hii mufida alwasaya alshar'iyya lilhayati alzawjiyya ya Dr. Said bin Salim Ad-Darmaki hafidhahu Allah Ta'ala. Jana tulikuwa tukimalizia nyasia zile tano na ushauri nasaha kwa mke. Tukaeleza mambo matano ambavyo mwanamke anatakiwa ayazingatie masala hayo na nyasia hizo tano. Leo tunamalizia kwa nyasia nne za wanandoa wawili. Wanandoa wote wawili, nyasia hizi zinawaelekea wao. Qala hadha Sheikh hafidhahullah, ya ayuha zawjan ihdhara min dhikri almashakil alzawjiyya lilahli walasdiqa. Enyi zaujan, wanandoa wawili, tahadharini kutaja matatizo ya nyumbani, matatizo ya mume na mke, kuyataja na kuwaelezea ahli zenu, jamaa zenu na marafiki. Ihdhara min dhikri almashakil alzawjiyya lilahli walasdiqa, tahadharini nyote wawili kutaja na kuelezea matatizo yenu, kuwaelezea jamaa zenu na marafiki. Wa innama yushawiru az-zawju waz-zawjatu an-nasiha al-amin alladhi yadulluhuma ala ma yanfa'uhuma bihiyadatin tamma. Msiwaambie watu isipokuwa kila mmoja mume na mke wamtafute mtu an-nasih, mtu mwenye kutoa nasaha, al-amin, muaminifu. Wamtafute mtu mwenye kutoa nasaha, al-amin, muaminifu, alladhi yadulluhuma ala ma yanfa'uhuma, ambaye atawafahamisha mambo ambayo yatawanufaisha wote wawili. Watafute mtu mwaminifu ambaye ni mwenye kutoa nasaha, ambaye atawafahamisha mambo ambayo yanawanufaisha, bihiyadatin tamma, yani kwa bila upendeleo wenye kutimia. Wa amma al-ahlu au as-sadiqu faqad yanhazu li ahadikuma mutaathiran biqarabatihi wa sadaqatihi lahu. Ama jamaa wa upande wa mke au jamaa wa upande wa mume au rafiki, huenda yeye akapondoka na kuelekea kwa mmoja wenu, hali ya kuathirika kwa ujamaa wake na urafiki wake kwa huyo. Ukitafuta rafiki au jamaa yako fulani, huyu moja kwa moja atakupendelea wewe, hata kama wewe ndio mwenye makosa, lakini atakupendelea wewe, akutetee wewe. Kwa hiyo tafuteni mtu mwenye kutoa nasaha mwaminifu, ambaye atakuwa hana upande wowote anaopendelea, hana upande wowote ambao anautetea, yeye akupeni nasaha na kuwafahamisheni mambo ambayo yanakunufaisheni. Fayuinuhu ala alkhata'i, huyu ambaye amma al-ahlu au as-sadiqu faqad yanhazu li ahadikuma mutaathiran biqarabatihi wa sadaqatihi lahu. Ama jamaa au rafiki huenda akampendelea mmoja wenu kwa sababu ya kuathirika na ule undugu wake na urafiki wake kwa huyo, fayuinuhu ala alkhata, hatimaye akamsaidia juu ya makosa. Wala yadulluhu ala tariqi as-sawab, wala asimfahamishe ile njia ya usawa. Idhan Ikitokea matatizo ya mume na mke, wasiwaelezee jamaa zao, wasiwaelezee marafiki wao, isipokuwa watafute mtu mwaminifu ambaye ni mwenye kutoa nasaha, mtu ambaye hatakuwa na upendeleo wa upande wowote, si upande wa mume wala si upande wa mke. Huyu ndiye ambaye atawapa nasaha na kuwafahamisha mambo ambayo yanawanufaisha bila kupendelea kwa upande wowote na bila kuathirika kwa ujamaa au urafiki. Ya ayuha zawjani, enyi wanandoa wawili, liyakun niqashukuma mabniyan ala alhudui wal aqlaniya, uwe mnakasha wenu mnaponakishiana, mnapoambiana mambo yawe ni yenye kujengewa juu ya utulivu na akili. Liyakun niqashukuma mabniyan ala alhudui wal aqlaniya, iwe mnakasha wenu mnaponakishiana jambo, mnaposhauriana jambo, mnapoelezana jambo na kukosoana, iwe mnakasha huo ni wenye kujengewa juu ya utulivu wal aqlaniya, na akili. Wabtaida anil kibriyai wal ananiya, kaeni mbali na kibri na ule anania, ule umimi na ukwetu na ukwenu. Wabtaida anil kibriyai wal ananiya, kaeni mbali na kibri na ile umimi na usisi, ile kwamba mimi kwetu ni hivi, mimi kwetu ni hivi, kwenu nyinyi ni hivi, nyinyi wa kwenu, sisi kwetu. Wacheni mambo hayo, shaurianeni vizuri, mpatane vizuri bila kutia jamaa zenu. Wakati mnanakishiana nyinyi wenyewe wawili, kila mtu asijipendelee yeye mwenyewe, hata kama ana makosa anajitetea mwenyewe. Huo ndio anania, umimi. Waliyatimi alhiwaru bainakuma ala ususin min almahabba walmawadda, ikamilike hiyo hiwar, mazungumzo baina yenu kwa misingi ya mapenzi. Waliyatim alhiwaru bainakuma ala ususin min almahabba walmawadda, itimie hiwar na mazungumzo baina yenu kwa misingi ya mapenzi. Waliyakuni alhaqu wassulhu huwa alhadafa minhu, na iwe haki na suluhu ndiyo lengo la hiyo hiwar, hayo mazungumzo yenu na mnakasha wenu, iwe haki na suluhu ndiyo lengo. Mnapozungumza, mnaposhauriana jambo, mnapoteta katika jambo, iwe haki na sulhi ndiyo lengo lenu. Walaysa lintiqam walintisaru ala al-akhar, si kulipiza na kujinusuru kwa mwingine. Walaysa lintiqam walintisaru ala al-akhar, lakini sio ile kulipiza na kuchukua kisasi na kujinusuru kwa mwingine. Kwa mnapofanyana munakasha na hiwar baina yenu nyinyi wanandoa, basi iwe ni kwa utulivu na isiwe kwa sauti kubwa na kwa akili, na wajiepushe na jiepusheni na kibri na ule umimi, bali mnapofanya hiwar na niqash iwe kwa misingi ya haki ya mapenzi, na iwe haki na sulhi ndiyo lengo, ndiyo lengo la hiyo hiwar, ndiyo lengo la munakasha baina yako na baina ya mume wako, iwe mnalenga suluhu na mnalenga muafaka na haki baina yenu, si kwa ajili ya kulipiza na kujinusuru. Ya ayuha zawjan, enyi wanandoa wawili, ilja'u ila Allahi biddua, tegemeeni Allah kwa kumuomba, fi qiyami llail, katika kufanya ibada usiku, wa fi sujud, na katika kusujudu, biislahi lhali wa ta'lifi alqulub, kwa kuzitengeneza hali zenu na kuleta mazoea ya nyoyo zenu ziwe pamoja, zisifarikiane. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala fi qiyami al-layl wa fi sujud biislahi al-hali, kutengeneza hali zenu, wa taalifi al-qulubi, na kuunganisha nyoyo zenu mpendane. Hayo yote yanahitaji kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mume na mke waswali sala zao za usiku, waamshane wasali sala za usiku na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala azitengeneze hali zao na aunganishe nyoyo zao kila siku. Wamuombe Allah mapenzi yazidi baina yao na muafaka uzidi baina yao.
Mume mke anaposali anatakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala asichukiane na mume wake, mke asichukiane na mume wake, na mume pia amuombe Allah subhanahu wa ta'ala asichukiane na kufarikiana na mke wake. Hadha wa maana ilja'u ila Allah biddu'a, tegemeeni kwa Allah kwa kumuomba. Fi qiyamil layl, katika qiyamul layl, sala za usiku, wa fi sujud, na katika kusujudu, biislahi alhali wa taalifi alqulubi. Na hii ni kwa sababu sala za usiku au kusimama usiku na kufanya ibada ndio wakati muwafaka wa kukubaliwa dua, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an akiwasifu waja wake wema, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa ni muda mchache usiku watu wema ndipo wanapolala, wakati mwingi wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, na usiku ule wa manane wanamtaka maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wakati wa usiku ndio wakati muwafaka wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja katika mume na mke kuzitengeneza nyoyo zao na kuziunganisha nyoyo zao na kupendana. Imekuja katika hadithi kwamba mume akiamka usiku akiswali sala za usiku amwamshe mke wake naye aswali, asipoamka amtie maji kidogo katika masikio ili ainuke. Mke hivyo hivyo akiamka usiku kama mume amelala amwamshe naye, kama hajaamka amtie maji kidogo ili aamke, wasali sala za usiku kwa pamoja. Lakini utaona katika baadhi ya kesi zinazokuja ni kwamba mke anashtakia mume hataki kusali sala za usiku. Mume kila akiamshwa hataki, na akiamshwa mara nyingine anakasirika. Kuna baadhi ya wanawake wanaleta kesi hizo za kwamba wanaume, baadhi ya waume ni wavivu katika kusali sala hizo za usiku, lakini wakati wa usiku ndio wakati muafaka wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika kusujud, katika sujudi ya kila sala ndio wakati muafaka ambapo mtu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yote anayoyataka. Mtume anasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, mahali ambapo ni karibu zaidi kwa mja kuwa na Mola wake, karibu na Mola wake ni pale wakati wa kusujudu. Fa akthiru fihi min ad-du'a, kithirisheni kumwomba Allah katika kusujudu. Kwa ilja'u ila Allah biddu'a, nyinyi wanandoa wawili elekeeni kwa Allah, mtegemeeni kwa Allah kwa kumwomba fi qiyamil layl, katika sala za usiku, wa fi sujud, na katika sujudu, biislahi alhal, kutengeneza hali zenu, muombeni Allah azitengeneze hali zenu, wa taalifi alqulub, na kuunganisha nyoyo zenu. Yaqulu Allahu azza wa jalla wa alafa baina qulubihim, na akaunganisha baina ya nyoyo zao. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum, lau ulitoa vilivyo katika ardhi vyote, ma allafta baina qulubihim, usingeunganisha baina ya nyoyo zao. Walakinna Allaha allafa bainahum, lakini Allah anaunganisha baina yao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeunganisha baina ya watu, baina ya mume na mke, ndiye anayeunganisha wakapendana. Kwa hili jambo linatakiwa kumwomba Allah mara kwa mara ili mume ampende mke wake na mke ampende mume wake. Hii ndio dawa ya kisheria ya mapenzi, sio kwenda kwa waganga ukaenda kufanya ushirikina, ukaenda ukapewa vitu huko alafu ukajampa mume wako vikamdhuru kwa sababu ya ushirikina huo wa kuleta mapenzi. Ule ni ushirikina, na mtu anatoka katika Uislamu kwa ushirikina ule wa kwenda kutafuta dawa za mapenzi kwa waganga. Dawa kubwa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye ambaye anaunganisha na kuleta mahaba na mawadda baina ya watu, lakini kwenda kwa waganga ni kujitoa katika Uislamu. A'adhana Allahu wa iyyakum minashirki. Idhan law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, lau ulitoa vyote vilivyo katika ardhi kwa ajili ya kuunganisha watu, usingeunganisha baina ya nyoyo zao. Walakinna Allah allafa bainahum, lakini Allah ndiye anayeunganisha baina yao.
Innahu azizun hakim, hakika Allah ni mtukufu, mwenye nguvu, mwenye hikma nyingi. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alqulubu baina usbu'aini min asabi'illah yuqallibuha kaifa sha, nyoyo za watu ziko baina ya vidole viwili katika vidole vya Allah, anazigeuza anavyotaka. Alqulub baina isbu'aini min asabi'illah yuqallibuha kaifa sha, nyoyo za watu ziko baina ya vidole viwili katika vidole vya Allah, anazigeuza anavyotaka. Hii ni moja katika hadithi zinazothibitisha vidole vya Allah ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, vidole ambavyo havikufanana na viumbe vyovyote katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni vidole vya Allah vimethibitishwa katika hadithi hii, lakini vidole ambavyo havikufanana na viumbe vyovyote katika viumbe vyake. Hii ni aqida ya Ahlusunnah wal Jamaa, kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyothibitisha Allah katika Qur'ani na pia Mtume SAW sallam katika hadithi zake sahih, bila kuzifanyia ta'wil wala ta'til wala tahrif wala tamthil. Hii ndiyo aqida ya Ahlusunnati wal Jamaa. Idhan alqulub baina isbu'aini min asabi'illah yuqallibuha kaifa sha, nyoyo ziko baina ya vidole viwili katika vidole vya Allah, Allah anazigeuza nyoyo hizo vyovyote anavyotaka. Kwa ndio maana tunatakiwa mara kwa mara tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik, sababu yeye subhanahu wa ta'ala ndiye anayezigeuza nyoyo. Ya ayuha zawjan, wasia wa mwisho, ya ayuha zawjan, enyi wanandoa wawili, min ususil hayati zawjiyati saida najiha, katika misingi ya maisha ya ndoa ya furaha na yenye kufaulu. Katika misingi ya maisha ya ndoa ambayo ni ya furaha na yenye kufaulu, awalan al-ishratu bainakuma bil ma'ruf, ni kukaa kwa wema baina yenu. Al-ishratu bainakuma bil ma'ruf ni kukaa vizuri baina yenu, na tushaelezea huko nyuma aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallam zinazoamrisha jambo hili la kukaa vizuri mume na mke, kukaa vizuri mke na mume, na kuamiliana muamala mzuri katika maisha yao na mahusiano yao ya ndoa. Fakullu minkuma yuamilu al-akhara bima yuhibbu an yuamilahu hu, kila mmoja katika nyinyi amfanyie muamala mzuri mwingine kama vile anavyopenda yeye kufanyiwa muamala mzuri. Fakullu minkuma yuamilu al-akhara bima yuhibbu an yuamilahu hu, kila mmoja katika nyinyi amfanyie mwingine muamala mzuri vile anavyopenda afanyiwe yeye muamala, kama tulivyoelezea katika aya ile, waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao vizuri hao wanawake. Kwa wanaume wanatakiwa wakae vizuri na wanawake, na wake nao pia wanatakiwa waishi vizuri na waume zao bila kuudhiana, bila kuchukiana. Hii ni moja katika misingi ya maisha ya ndoa ya ambayo ni najiha, yenye kufaulu na ya furaha. Ba alafu wasafu watajawuzu aniz zallat, kusameheana makosa. Alafu wasafu watajawuzu aniz zallat, kusameheana na makosa yale ya kuteleza teleza. Kusameheana, mume amsamehe mke wake akiteleza kosa dogo, mke naye amsamehe mume wake akiteleza kosa dogo tu. Ndio alafu wasafu watajawuzu aniz zallat, kusamehe yale makosa madogo madogo ya kuteleza. Mume anatakiwa amsamehe mke wake, lakini pia mke naye amsamehe mume wake makosa hayo madogo madogo. Alafu wasafhu watajawuzu aniz zallat, kusamehe makosa yale madogo madogo. Fahadha mimma taktadhihi al-ishra walmukhalatatu bainahuma, hili pia ni katika mambo ambayo yanataka hiyo mtangamano mzuri na kuishi vizuri na kuchanganyika vizuri baina yao hao mume na mke. Ikiwa wanaishi vizuri, wanaishi kwa wema, Pia watasameheana hayo makosa madogo madogo. Jim, almuwazanatu baina alijabiyat wassalbiyat, kupima baina ya mambo mazuri na mambo maovu. Almuwazanatu baina alijabiyati wassalbiyat, kupima baina ya mambo mazuri na mambo mabaya. Ikiwa kuna mambo mazuri anayafanya mke au anayafanya mume, na kuna mambo ya makosa anayoyafanya mume au mke, fala yurakizu ahadukuma ala salbiyati tarafi al-akhar, asirakizi mmoja wenu akaangalia mmoja wenu yale makosa ya upande mwingine, wayatanasa ijabiyatihi, na akajifanya anasahau yale mambo ya sawa, yale mambo mazuri. Asiangalie mambo mabaya au mambo ambayo si ya sawa ya makosa peke yake, aangalie mambo ya sawa na mambo yale mazuri, halafu apime baina yao. Almuwazana baina alijabiyati wasalbiyat, kupima baina ya yale mambo ya sawa, mambo mazuri, na baina ya mambo yale ya makosa. Fala yurakizu ahadukuma ala salbiyati tarafi al-akhar, asirakiz na kuangalia mmoja wenu yale makosa ya upande mwingine, wayatanasa ijabiyatihi, na akajisahaulisha yale mambo yaliyo sawa na yale mambo ambayo yako ni mazuri. Kwa lazima kuwe na muwazana, kila mmoja katika mume na mke apime yapi ambayo ni mazuri anayofanyiwa sana na yapi ambayo ni ya makosa ambapo anateleza yule mwenzake. Akiangalia atakuta kwamba yale mambo ya sawa, mambo mazuri ni mengi na yana uzito mkubwa kuliko haya makosa madogo madogo. Dal, katika misingi ya maisha mazuri ya mahusiano ya mke na mume, adaul wajibat almanuta bikulli wahidin min azawjain, kutekeleza mambo ya wajib ambayo yametegemezwa kwa kila mmoja katika mume na mke. Kila mmoja atekeleze mambo yake ya wajib. Mume atekeleze mambo yake ya wajib na kutekeleza haki za mume za mke, na mke naye atekeleze mambo ya wajib na kutekeleza haki za mume. Adaul wajibat almanutati bikulli wahidin min azawjaini, kutekeleza mambo ya wajibat ambayo yanategemezwa kwa kila mmoja katika mume na mke. Hii pia ni katika misingi ya maisha haya mazuri ya mahusiano. Jambo la mwisho na msingi wa mwisho katika nyasaya hizi na nyasia hizi za wanandoa wawili, التأقلم مع أتباع الطرف الثاني وتعزيز الإيجاب منها ومحاولة تغيير السلب بالحسنى. التأقلم مع أتباع الطرف الثاني، kuzoea pamoja na tabia za upande wa pili, wa ta'zizu liijabi minha, na kutanguliza bali na kukhitari ule upande wa usawa katika tabia hizo, wa muhawalatu taghyiri salbi bilhusna, na kujaribu kubadilisha ile ya makosa kwa ile nzuri, kujaribu kubadilisha tabia ile ya makosa kuibadilisha kwa tabia nzuri. Kila mmoja ajue na afahamu tabia za mwenzake na kujaribu kubadilisha makosa. Kila mmoja amueleze mwenzake kama kuna makosa fulani ya tabia fulani ambazo hazimridhishi, amueleze mwenzake kwa njia nzuri, na yule mwenzake ajaribu kubadilisha lile kosa na tabia ile ya makosa aliyonayo, aibadilishe haraka haraka, aibadilishe kwenye tabia nzuri. Mume kama ameona mke ana tabia fulani ambayo si nzuri, haraka haraka ajaribu kumpa nasaha za siri, ampe nasaha nzuri tu kwa njia nzuri, na yule mke ajaribu kubadilisha tabia ile ambayo mume haipendi. Kadhalika mke naye akiona tabia ambayo si nzuri kwa mume, ajaribu kumpa nasaha kwa njia nzuri, na mume naye aibadilishe haraka haraka ile tabia ambayo haimridhishi mwenzake, aibadilishe tabia nzuri ili wazidi kupendana. Hii ni misingi ya maisha ya mahusiano mazuri na maisha ya mahusiano yenye kufaulu baina ya wanandoa wawili.
Ndugu zangu Waislamu, tumeeleza mengi hapa. Ni mwisho wa risala hii ya huyu Dr. Said bin Salim Ad-Darmaki hafidhahullahu ta'ala, na ni mwisho wa risala hizi na maudhui hizi za mahusiano ya halali ya ndoa baina ya mume na mke. Tumeelezea mengi, takriban miezi miwili tunaelezea masala haya ya ndoa baina ya mume na mke na kuishi vizuri baina yao. Kadhalika tumeelezea makosa ya baadhi ya wanaume yanayofanyika katika ndoa. Pia tukaelezea baadhi ya makosa ya wanawake katika ndoa. Nadhani bila shaka kwamba sote tumefahamu, tulio na makosa yale tumefahamu, tunatakiwa tuyarekebishe sisi wanaume, na kadhalika wanawake walio na makosa tulioelezea pia wameyafahamu. Tunatakiwa sote tubadilike, sote tujibadilishe na tubadilike, tuwe na mambo na tabia nzuri zinazotakiwa na Uislamu, na tuache tabia mbaya zinazokatazwa na Uislamu, na yale makosa tuliyokuwa tukiyafanya kama ilikuwa hatujui tuyawache makosa yale, turekebishe makosa, tuende katika njia ya usawa ya haki, ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya ya mahusiano ya ndoa baina ya mume na mke. Tumeeleza mengi na tunatakiwa tuyafanyie murajaa yote tuliyoyaeleza, ili yale makosa tuyarekebishe haraka haraka, na tuishi vizuri na wake zetu, na tuishi vizuri na watoto wetu. Tulee watoto wetu kwa njia nzuri, kwa malezi mazuri yanayotakiwa na Uislamu. Na kama kuna jambo labda kuna mtu limemgusa, basi anatakiwa avumilie, kwa sababu makosa haya mengi tunayo sisi. Makosa haya yaliyotajwa na hawa mashekhe waliotunga rasaili hizi, wengi tunayo makosa haya. Kwa hiyo tunatakiwa kama yametuuma, yametugusa, tuyavumilie na turekebishe makosa hayo, tuende katika njia ya haki, tuende katika njia za usawa, ili tuishi vizuri na wake zetu. Na kila siku, kila siku mume na mke wanatakiwa wafanye na kuboresha mapenzi yao kila siku. Kila siku mtu akiwa hai anatakiwa aboreshe mapenzi yake pamoja na mke wake, na mke naye aboreshe mapenzi yake pamoja na mume wake, wasichukiane wala wasifarikiane, waishi vizuri ila almamat. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Darsa insha Allah itakayokuja, ilikuwa tuendelee na risala hizi za mahusiano, kwa sababu huu ni wakati wa ilzamul buyut, stay home, lakini tunakabiliwa na siku bora, siku za mwanzo wa Dhulhijja. Kwa hiyo hatuna budi kukumbushana pia masala ya ibada ya zinazotukabili, ibada za siyam na ibada za mambo mema, ili kujikurubisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa insha Allah biidhnillah, kesho tutakuja na risala nyingine ya kuelezea fadhila za hizi siku 10 bora zinazotukabili za Dhulhijja. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.